Kutoka kaunti hiyo ya Mombasa sasa tuelekee kwenye nchi ya DRC. Wanamgambo wa kundi la kigaidi la Allied Defense Forces wametekeleza shambulizi lingine kwenye eneo la Beni mashariki mwa DRC ambapo watu 17 wamefariki. Shambulizi la Jumapili limetokea siku tatu baada ya lingine kutokea eneo hilo hilo ambapo watu 40 walifariki. Kundi hilo la kigaidi linalodaiwa kuwa na mizizi nchini jirani ya Uganda limetekeleza mashambulizi zaidi ya 10 mashariki mwa DRC katika miezi mitatu iliyopita, wakati mapigano yanaendelea kati ya waasi wa M23 na jeshi la DRC. Leila Mohamed na taarifa hiyo.
Mahangaiko ya raia wa DR Congo wanaoishi eneo la Beni yanaendelea huku kijiji cha Kirindera kikiwa cha hivi punde kukabiliwa na magaidi. Siku tatu baada ya shambulizi la Alhamisi wiki jana, wapiganaji wa ADF walivamia kijiji cha Kirindera. Chifu eneo hilo Katembo Kaihongia anasema idadi ya walioathirika inaweza kuwa kubwa kuliko watu 17 walioripotiwa.
Sasa bageni groupe ya watu tunaanza banakia.
Chifu huyo anasema waliovamia wanakijiji walitumia mapanga na waliteketeza hata makazi ya wengi kabla ya kutoroka.
Kama viko wapi?
Gavana wa zamani wa jimbo la Kivu Kaskazini Nzanzu Kasivita amesema siku chache kabla ya kisa cha Jumapili, kundi la ADF lilikuwa limevamia hoteli moja na kituo cha afya kabla ya kuendeleza mashambulizi kwenye makazi ya watu wa eneo la Kirindera. Wiki jana watu 40 waliuawa katika shambulizi lingine ambapo vijiji viwili vilivamiwa wakati mmoja. Juhudi za kijeshi kukabiliana na kundi hilo la kigaidi zimekuwapo tangu mwaka 2021. Jeshi la Uganda UPDF liliwahi kuingia nchini Kongo kuwasaka wanamgambo hao kwa kutekeleza mashambulizi ya kigaidi Kampala. Wiki jana serikali ya Marekani ilitoa tangazo la kulipa zawadi ya dola milioni 5 au shilingi bilioni 5 za Kenya kwa yule atakayetoa taarifa kuhusu aliko kiongozi wa ADF Seka Musa Baluku. Leila Mohamed, NTV.